Yes bana, mambo vipi na kuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Mbanga. Tunakutana hapa kwa ajili ya kipindi chetu pendwa kabisa cha burudani. Leo kwenye Recap na Mando, of course, nina mwendelezo kidogo wa issue ile ya Diamond, Mbosso na Baba Levo, kwa sababu si tulizungumza kwa upande watu baada ya tukio kutokea, lakini baada ya kuzungumza baadaye Diamond akatoa tamko rasmi, yeye hana msemaji yoyote kwenye maisha kawaida au kwenye muziki wake. Maana yake ni kwamba baada ya issue kutokea ya Baba Levo na Mbosso, Baba Levo alikuwa anarusha sana mawe kuhusu Mbosso. Huwezi kumdanganya mtu kitu yani. Maisha ya sasa hivi kila kitu kinaonekana. Maisha ya sasa hivi sio kama zamani. Nao ukifanya kitu ambacho hakipo sawa, hata mashabiki wenyewe wanakuwasha tu. Wanakuambia hapa unazingua, hapa uko sahihi. Kwa hiyo vitu vya sasa hivi nafikiri hii Diamond imeona impact baada ya Baba Levo kuendelea kumshambulia Mbosso, mashabiki wengi wakawa upande wa Mbosso. Ushanielewa? Tofauti na vitu vingine unaweza ukashangaa watu wako upande wa Baba Levo. Lakini sasa hivi watu wengi wakawa upande wa Mbosso. Na hisi hata hicho Diamond amekiona, ameona hii sasa nisipoitolea kauli itakuwa ni mbaya. Na watu wengi wakaanza kuonyesha kwamba Diamond wanamtuma kwa sababu wewe ni mtu wako wa karibu. Kwa nini aongee? Na vitu vingi ambavyo Baba Levo anazungumza vinakuwaga kweli. So umeshaelewa? Asilimia kubwa Baba Levo akiongea jambo ujue Diamond anajua na inawezekana akamwambia kaongee. Kwa mfano, nikupe mfano, wakati Mbosso anaondoka, Baba Levo ndo wa kwanza kutoa kauli. Wakati Lava Lava anaondoka, Baba Levo ndo mtu wa kwanza kutoa kauli. Yaani kila kitu ambacho kinahusiana na Diamond, Baba Levo anakuwa mtu wa kwanza kutoa kauli. Kwa sababu Baba Levo ni mtu wa karibu wa Diamond. Safari zake uko naye. Maana yake ni kwamba Baba Levo anajua na anasikia na anaona kitu anachozungumza Diamond kuhusu wasanii wake ambao wameondoka pale au kuhusu Mbosso. Na ndio maana anakuwa na confidence ya kuzungumza. Alafu kingine, ile clip imerekodiwa before. Ushanielewa? Na kama unavyoona clip ile iliyorekodiwa, of course ni edited, yani kwamba imeeditiwa. Alafu la pili, ile clip 80% imefocus na Diamond. Umeshaelewa ile clip ile? Ingawa mimi sitaki kuzungumzia huko sana, nataka nizungumzie kauli ya Diamond. So Diamond alivyoona hivyo, watu mashabiki wengi wanakuwa na watu wengi na wadau wengi wako upande wa Mbosso, wako upande wake, kwa sababu watu wanaona kama roho mbaya, kama mbona kama unamkandia na wakati ulishasema aondoke free, hamna shida. Nini shida? Hiyo clip mbona ushasaidiwa wewe mwenyewe, ushai kusema wimbo kama Loyo, Royo ilikuwa ya Mbosso, sio ilikuwa ya Mbosso, kakuandikia Mbosso kakupa. Shida iko wapi? Ndio maana Diamond akaja kutoa kauli akasema hana msemaji yoyote, chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yake na muziki wake mpaka yeye atoe kauli. Lakini vitu vingi anavyovifanya Diamond, anavyozungumzia labda kuhusu Mbosso na nini, Baba Levo anavisikia. Na ukiangalia studio Baba Levo hakuwepo. Kama Baba Levo hakuwepo studio wakati wanarekodi na hiyo clip imerekodiwa sasa hivi, nani amempa taarifa? Swali la kujiuliza dogo tu. Studio Baba Levo hakuwepo, hilo la kwanza. Maana yake hakuona kinachoendelea. Clip kwa sababu kauli ya Baba Levo ni ya kitambo. Maana yake alisikia labda Diamond anazungumza kwamba wimbo wa Power mimi nimeuandika, na wakati ni just a melody, maandishi Mbosso ndo kaandika. Mimi siona Diamond kashika kalamu pale anaandika, bali tu ni kwamba arekebishe melody, kitu cha kawaida sana. Ushanielewa? So inawezekana Baba Levo kazungumza wakati anasikia Diamond anaongea labda, Mbosso mimi nimemsaidia, huu wimbo nimeandika mimi, Baba Levo akayabeba, kwa sababu studio Baba Levo hakuwepo. Anasema wimbo mwingine Moyo. So maana yake ni kwamba hizi ni taarifa Baba Levo anazitoa wapi? I mean, Diamond amekuja kuonyesha kwenye jamii, na hii sisi tu vitu vingine tusiwe tunachukulia serious. Kwanza tujue Baba Levo ni mtu wa namna gani. Kiukweli kauli hii ya Diamond haimaanishi, inawaambieni, haimaanishi Baba Levo hatazungumza tena. Taongea, lakini sisi ndio lazima tujue Baba Levo ni mtu wa namna gani. Lazima taongea kingine tena tu.
Alishawahi kupigwa onyo, akaambiwa msemaji wa WCB ni Ricardo Momo. Ricardo Momo ndo akajitangaza ni msemaji wa WCB, lakini still Baba Levo akawa anaendelea kuongea kutoa siri za WCB. Manake atarudi tena. Ukiondoka hiyo issue, nikiwa pale pale kwa Diamond. Juzi tunakumbuka juzi tuliona Diamond yuko studio kaingia na Trey Songz Fabolous wakirekodi ngoma, si ndio? Jana sio Diamond, ni CIARA, ule msanii ule CIARA, ule msanii wa kike wa Marekani amevujisha collabo yake na Diamond. CIARA ni msanii mkubwa mno. Yaani hata ukienda hata Instagram yake tu, Diamond anaingia karibia mara mbili. Instagram ya CIARA, Diamond anaingia mara hizi mbili. Ni msanii mkubwa sana. Elewa vitu viwili, msanii mkubwa na msanii anayefanya vizuri. Elewa vitu hivyo. Mtu mwingine ukimwambia fulani ni msanii mkubwa, yeye anajenga picha ndio msanii anayefanya vizuri. Hapana, kuna vitu viwili. Kuna kuwa na brand, jina kubwa, msanii mkubwa, alafu kuna kuwa na msanii anayefanya vizuri. Inawezekana akawa mkubwa au asiwe mkubwa, lakini anafanya vizuri. Msanii mkubwa haimaanishi msanii anayefanya vizuri sasa hivi. Msanii mkubwa manake jina lake ni kubwa, brand yake kubwa. Ndio tunamzungumzia CIARA. So CIARA ni msanii mkubwa sana, ameshafanya kazi kubwa sana, ameshatengeneza namba nyingi sana. Unapomwona Diamond anafanya collab na CIARA au na Fabolous au na Trey Songz, unasikia ashapotea huyo, ashapoteana huyo. Hilo ni tatizo kubwa sana, hilo ni tatizo kubwa. Quality ya muziki haipimwi msanii kufanya vizuri au kutokufanya vizuri. Inachopimwa ni ubora wa wimbo. Yaani msanii inawezekana wa zamani lakini akatoa ngoma ikafanya vizuri. Umeshaelewa? Lakini hiyo sio point ya kufanya kazi na wasanii wale. Mimi huwaga nawafundisha siku zote na huwaga nawaambia siku zote, sababu ya kufanya kazi na wasanii kama wale ni mbili au tatu tu. Wasanii wa Marekani sasa hivi wanajua ladha ya muziki pendwa duniani inatoka Afrika. Hiyo tukubali tukatae, ladha ya muziki pendwa duniani sasa hivi inatoka Afrika. Ukija asilimia kubwa ya wasanii ambao wanapanda kwenye majukwaa makubwa wanatoka Afrika, hasa wanatoka Nigeria na South Africa, kwenye majukwaa makubwa duniani ambayo achana na maconchelas na nini, of course Coachellas na nini na Rolling Loud zile zinatoka Marekani, wanachukua brand za Kimarekani. Kwa mfano ukija kwenye mpira, majukwaa ya kimpira, labda mechi inachezwa, lazima kuna msanii atahusika kutoka Afrika, iwe Tyla, Ayra Starr, Tems, Burna Boy, Rema, Asake, ushanielewa, Davido, Wizkid. Yani utasikia tu kuna wasanii wa Afrika wanahusika. Maana yake ni kwamba ni soko la muziki sasa hivi linashika kasi kwa kasi. Yani kwa msanii wa Marekani akisikia anaenda kufanya kazi na msanii kutoka Afrika, lazima anakuwa active sana, na ndio maana unaangalia CIARA yeye ndio kavujisha hiyo collabo yake yeye na Diamond, sio Diamond. Ushanielewa? Na hata ukiangalia clip wakati Diamond yuko na kina Trey Songz, utaiweka pale uiangalie, unaangalia namna hata Trey Songz alivyokuwa happy, yuko happy kukutana na mtu kama Diamond, you understand? Sio kwamba Diamond ni msanii mkubwa wao yani wanajua kabisa sasa hivi ukifanya kazi na msanii kutoka Afrika lazima anaweza akakurudisha kwenye ramani ya kimuziki. Lazima muziki wa Kiafrika sasa hivi au wasanii, soko la muziki, haijalishi ni muziki wa namna gani, soko la muziki wa Kiafrika nao ndio linaanza kufuatiliwa. Yaani ukiondoa wasanii wa Marekani, kundi linalofuatiliwa la muziki ni kutoka Afrika. Unapoamua kufanya kazi na wasanii hawa wa Kimarekani, hawa wasanii wa Kimarekani, kitu gani unafaidika nacho? Lazima ujue. Yeye pia hawezi kukubali kufanya kazi na wewe, lazima ajue ananufaikaje. Kunufaika kwake, anajua huyu msanii anafanya vizuri, naenda kuliteka soko la Kiafrika, lakini pia inawezekana akanipush nikarudi tena kwenye map ya kimuziki. Huyo ni yeye sasa. Sasa msanii wa Kiafrika au wa Tanzania au Diamond kufanya kazi na Fabolous, kufanya kazi na Trey Songz, kufanya kazi na CIARA, niliwaambia Wale wasanii wana umaarufu mkubwa, fan base zao ni kubwa, brandi zao ni kubwa. Maana yake ni wasanii wakubwa mno, ni wasanii wakubwa sana, kitu ambacho huwezi hata kumtaja Diamond mbele yao. Wale ni wasanii wakubwa sana my brothers, kwenye upande wa numbers, engagement, umaarufu wao, heshima walionayo duniani, wamechukua matuzo makubwa, ni wasanii wakubwa mno, sio wasanii wa kawaida wa kutajataja tu. Brand zao ni kubwa sana. Unapofanya nao kazi unategemea nini? Moja, kuchota umaarufu wao, kuchota ukubwa wao, kuchota fanbase yao. Yaani wewe wanakutangaza kwenye majukwaa yao, wanafuatiliwa sana. Maana yake ni kwamba pia wanakuheshimisha. Unapofanya kazi na wasanii kama akina CIARA, akina Fabolous, akina Trey Songz, nini unategemea? Hilo nimekutajia swala la umaarufu na kujulikana. Mbili, namba. Namba. Kwa mfano, CIARA monthly listener Spotify. Hiyo nataja Spotify kwa sababu ndo sehemu ambazo zinalipa. Spotify anapata monthly listener milioni 12. Milioni 12 monthly listener. Tawaambia kitu hapa. Trey Songz anapata milioni 10. Fabolous anapata milioni 5. So umeshanielewa vizuri eh? Sasa kwa nini nataja numbers? Wale wasanii maana yake ni kwamba wana idadi kubwa ya watu wanaowafuatilia, tofauti na Diamond. Nishawaambia hata juzi, Diamond monthly listener anapata milioni 1.4 mpaka 5. Sasa kama msanii kama Diamond anapata milioni 1 mpaka nukta nne au nukta tano, halafu anafanya kazi na msanii anayepata milioni 12, wanategemea nini? Diamond hajawahi kupata hata milioni 2.5 monthly listener, hajawahi kupata. Sasa kama msanii hajawahi kufikisha milioni 2, unafanya kazi na msanii ana milioni 12, hivi wewe unategemea nini? Unahisi kwa akili ya kawaida tu, unahisi Diamond anafaidika na nini? Diamond anapata monthly, anapata namba, wimbo wenye namba nyingi milioni 18 shuu. Unafanya kazi na msanii ambaye Spotify wakati huo unapata milioni 18, yeye anapata milioni 300 Spotify, milioni 300 streams. Msanii ana uwezo wa kupata monthly listener, no, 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 streams kwenye wimbo mmoja milioni 300, alafu wewe unapata milioni 18. Hivi bado hamuelewi tofauti? Maana yake ni kwamba watu wengi ambao wanamfuatilia CIARA au Trey Songz, hao milioni 300, milioni 10, wana uwezo wa kuhamia. Kwa mfano wimbo wakatoa na CIARA ukawekwa kwenye account ya Diamond, maana yake CIARA akiposti au Trey Songz akiposti akasema wimbo uko Spotify, watu wakienda kusearch ule wimbo wa Spotify wanakutana upo kwenye account ya Diamond. Maana yake Diamond kinamba anakuwa mkubwa, na ndio kitu ambacho sisi tumedimaa au tumedumaa. Wanigeria wametuchapa pale kwa sababu Wanigeria wamefanya kazi na wasanii wenye ukubwa kwenye Spotify. Kwa ukija kwenye kipande, kwenye kibiashara, kwenye upande wa numbers, maana yake ni kwamba CIARA kama anapata milioni 12, Diamond anapata milioni 1.4. Maana yake ni kwamba CIARA kuna namna Diamond atachota mafans au fan base ya CIARA akaileta kwenye akaunti yake. Kuna siku tutazungumza, Diamond anapata monthly listener na milioni 10. Hawezi kukua ki numbers kama huwezi kufanya kazi na wasanii wakubwa kwenye upande wa digitals. CIARA YouTube wana milioni 4. Milioni 4 sio milioni 6 subscriber. Diamond na milioni 10, lakini CIARA anapata viewers wengi kuliko Diamond. Angalia maajabu yalivyo. CIARA ana milioni 4 sio milioni 5 sio milioni 6 YouTube. Diamond ana milioni 10. Lakini ukija kwenye wimbo mmoja moja, CIARA anapata viewers wengi kwenye wimbo mmoja kuliko Diamond. The same kwa Trey Songz. Trey Songz anapata viewers wengi kwenye wimbo mmoja kuliko Diamond, licha ya Diamond kuwa na subscriber wengi. Kinachohitajika sio tu subscriber, kinahitajika viewers. Yaani viewers kwa msanii ndio pesa. Unaweza ukawa na subscriber labda 10K, lakini una uwezo wa kupata milioni 40, milioni 50. Tayari iwe ni pesa, ni wale viewers. Subscriber hawakuongezei chochote, wanakupa sifa kwamba una idadi ya watu wengi wanakufuatilia, lakini kinachouza ni viewers. So kama Trey Songz, CIARA na Fabolous, Diamond hawashiki kwenye namba, iwe YouTube, iwe Spotify, iwe iTunes, iwe Apple Music.
Diamond hawashiki. Maana yake ni kwamba akifanya nao kazi, Diamond atakuwa kwa namba, yani kwenye terms of numbers, monthly listener, streams, viewers, Diamond anakuwa. Naendelea, faida nyingine, unatengeneza kitu kinaitwa trust. Unajenga kitu kinaitwa trust, imani. Unajenga imani kwa nani? Unajenga imani kwa wasanii wengine wakubwa. Kwa mfano, ndoto ya Diamond ni kufanya kazi na Chris Brown, si ndio? Yaani huwezi kutoka from nowhere huko ukafanya kazi na Chris Brown, otherwise Chris haupende wimbo wako. Yule Chris Brown akisearch tu akakuta huyu msanii ameshafanya kazi na wasanii wakubwa, anapata kitu kinaitwa imani, anamwamini, anasema huyu basi msanii mkubwa. Hata kukupa collabo ni rahisi. So unatengeneza long plan, sio mpango wa siku moja. Diamond anafanya kazi na Warner. Warner ni record label namba 3 kubwa duniani. Record label kubwa ya tatu duniani ni Warner. Diamond anafanya nao kazi. Hawa wakina Brown, akina nani wamefanya kazi na kina, wanafanya kazi na Sony, Universal. Kwa tayari akiona hivyo vitu anapata kitu kinaitwa imani, anakuamini kwenye kazi ili aweze kukua kwenye Spotify ambayo Tanzania sio app ambayo inafuatiliwa sana au sio platform inayofuatiliwa sana. Lazima ajaribu kujiuza kwenye soko ambalo watu wengi wameifanya Spotify kama sehemu ya maisha. Soko la Marekani limeifanya Spotify, iTunes, Apple Music kama sehemu ya maisha kwa wasanii.